Katoto kadogo kaliingia ofisini kwa anko wake kakatumia milioni 5 za kampuni kununua hisa. Anko wake alikuwa na stress na hofu kubwa sana. Makamu wa rais wa kampuni amemsaliti anko wake na kusababisha hii kampuni ipate hasara kubwa. Asipolipa hela haraka haraka, kampuni yake itafilisika. Kwenye akaunti ya kampuni yake kulibakiwa na milioni 5 tu. Anko alipogundua kuwa huyu dogo ametumia pesa yote iliyobaki, alikuwa mwekundu, alipaniki kichizi. Hiyo ndo ilikuwa pesa pekee ya kuokoa maisha yao. Bibi na mama walizani dogo ametumia hiyo pesa kwa bahati mbaya, kwa sababu ya miaka 4 tu. Mtoto wa miaka 4 hawezi kujua kitu chochote kuhusu hisa. Dogo akasema amenunua kwa makusudi. Anko akaangalia kwa mara nyingine, akagundua kweli dogo ametumia milioni 5 zote kununua hisa, na amenunua hisa za kampuni ya mafuta. Sekretari alipaniki kichizi kwa sababu hisa za mafuta huwaga hazileti faida. Aliamini dogo ametupa tu pesa. Anko aliishiwa pawa. Kwa hali ya soko kwa sasa, kampuni yake imeisha, haitasimama tena. Anti akaanza kulalamika, akasema huyu dogo ameleta mikosi kwenye hii familia. Kama yeye na mama yake wasingekuja kuishi hapa, familia yake isingepitia majanga yote haya. Mama wa mtoto alijisikia vibaya, akasema atafanya kila njia kuwalipa milioni 5 zao. Anko alipaniki zaidi alivyojua katoto kameweka setting ya mara 100 kwenye hisa. Bibi aliuliza hiyo inamaanisha nini? Anko akasema hii inamaanisha kwamba ukipata faida unapata faida mara 100, ukipata hasara unapata hasara mara 100. Ikitokea tumepata hasara tutakuwa tunadaiwa milioni 500. Aliposikia hivyo, familia nzima ilishtuka, walitaka kuzimia. Bibi akasema milioni 5 tunaweza tukaipata, lakini milioni 500 hatuwezi tukaipata hata tukiuza mali zetu zote. Anko akamwambia tulieni, ni cancel muamala ili tusipoteze kitu chochote hapa. Dogo aliposikia mipango ya anko akakimbia hadi kwenye main switch kwa kono lake la kulia, akazima umeme. Baada ya kuona kompyuta imezima, anko alipaniki kichizi. Akasimama akamwomba dogo, naomba uwashe umeme tafadhali. Baada ya dakika kadhaa kupita, dogo akaenda akawasha umeme ukarudi. Dogo wa miaka 4 akamwambia anko wake, washa kompyuta, angalia kinachoendelea. Anko alipowasha kompyuta alifurahi kuona faida imeenda juu. Kila mtu alionyesha kufurahishwa na kitendo hicho. Bibi aliuliza, grafu ikiendelea kwenda juu tutatengeneza utajiri mkubwa, sio? Anko akamwambia bibi, tuna bahati sana, hakuna anayepataga faida kwenye hizi hisa za mafuta. Anko akasema hizi hela tuzitoe haraka haraka kabla hatujapata hasara. Dogo akamwambia anko, subiri kidogo, tutengeneze faida ya milioni 500. Shangazi alifoka akasema usimsikilize huyu dogo, anataka kutufanya tufilisike kwa makusudi. Hii familia ina shukrani, tumeibeba hapa, tumeishi nayo kwa upendo, lakini haibebeki. Wakati anti anaendelea kurusha maneno kwa mama na mtoto wake, sekretari akamwambia anko, ona ona ona. Je, sekretari ameona nini? Faida au hasara? Itaendelea. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje? Story nzima iko hapo chini. Pia hapo chini kuna story inayomhusu mchungaji ambaye anapendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua ilikuwaje kwaje? Story nzima iko hapo chini. Lakini hapo chini pia kuna story inayohusiana na huyu mwanafunzi mtukutu ambaye alimtongoza mwalimu wake. Unataka kujua nini kilimkuta? Story nzima inaendelea hapo chini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usisubscribe, usilike, usishare, usicomment. Simu ni ya kwako na bando la kwako, sikupangii cha kufanya.